Wilaya ya Muheza iliyopo katika mkoa wa Tanga ni miongoni mwa wilaya ambazo asilimia kubwa ya wakulima wake wanategemea kilimo cha viungo kama moja ya zao kuu la biashara. Mazao ya viungo yanayolimwa katika wilaya hiyo ni pamoja na pilipili manga, mdalasini, karafuu na iliki, ambayo kutokana na hali ya hewa ya wilaya ya Muheza yamekuwa na ustawi mkubwa. Lakini kuanzia kipindi cha mwaka jana, baada tu ya mvua kubwa za masika, baadhi ya mashamba ya mazao hayo ya viungo katika kata 12 za wilaya hiyo ya Muheza yameathiriwa na magonjwa na wadudu, ukiwemo ugonjwa wa mnyauko ambao umeathiri kwa kiasi kikubwa mapato ya wakulima. Hata hivyo, wakulima hao ambao baadhi yao walianza kukata tamaa na wengine hata kuanza kukata miti ya viungo wamerejeshewa matumaini baada ya asasi Kilele inayoshughulika na uendelezaji wa kilimo cha mazao ya horticulture yanayojumuisha mboga mboga, matunda, maua na viungo hapa nchini TAHA kukabidhi viuatilifu pamoja na vifaa vya unyunyiziaji kwa halmashauri ya wilaya kwa ajili ya wakulima wa kata hizo 12 zenye vijiji 47 vilivyoathiriwa.
Nichukue fursa hii kwa namna ya pekee kushukuru sana taasisi ya TAHA ambayo imetupatia msaada wa pekee sana, na niseme ni msaada wa kibinadamu wa kuipatia halmashauri ya wilaya Muheza viuatilifu ambavyo vimesaidia kulenga kumaliza tatizo la magonjwa ya mnyauko wa zao la pilipili manga na karafuu, lakini pia kumaliza tatizo la ugonjwa wa thrips ambao umeathiri zao la iliki katika halmashauri ya wilaya Muheza. Halmashauri ya wilaya Muheza ina mazao mawili makubwa ambayo yanagusa maisha ya wakulima wetu ya kila siku, na mazao haya yako upande wa mazao ya kibiashara. Zao kubwa kwetu katika mazao ya kibiashara ni zao la machungwa, lakini tuna zao la viungo, na mazao haya katika wilaya Muheza yako ya aina nne, ni pilipili manga, karafuu, mdalasini pamoja na iliki. Sasa mazao matatu yote yalikuwa yameathirika na tatizo la ugonjwa wa mnyauko pamoja na thrips. Sasa mazao mawili ambayo ni pilipili manga pamoja na karafuu yalishambuliwa na ugonjwa wa mnyauko, na zao la iliki lilishambuliwa na ugonjwa na wadudu wa thrips. Na baada ya tatizo hili kujitokeza kama miaka miwili iliyopita, tulikuwa tumefanya kazi ya kuwasiliana na Wizara ya Kilimo, nayo ikaunda timu kuja kufanya utafiti namna gani ya kutatua tatizo hili. Kwanza walifanya kazi ya utafiti, wakagundua tatizo kwamba ugonjwa unaoathiri mazao mawili ya pilipili manga pamoja na karafuu ni ugonjwa wa mnyauko. Lakini kwenye zao la iliki tatizo lilikuwa ni wadudu aina ya thrips. Na baada ya hapo walipendekeza madawa au viuatilifu ambavyo vingetatua matatizo haya. Tulikaa chini kama halmashauri na wadau wetu wa kilimo katika mazao haya, tukatafuta namna gani sasa tunaweza tukatatua tatizo hili. Tuliita wadau wengi, lakini mwisho wa siku tunashukuru sana taasisi ya TAHA ambayo ilibeba mzigo huu, na kwa namna yake walikubali kubeba kazi ya kutupatia viuatilifu vya kuzuia au kumaliza tatizo la ugonjwa wa mnyauko, lakini pia na kumaliza tatizo la wadudu hawa wa aina ya thrips. Na eneo ambalo lilikuwa limeathirika, baada ya kufanya tathmini katika halmashauri kwa ujumla, tuligundua kwamba ni hekta 257 mazao yote haya yaliyoathirika. Lakini kwa ujumla wake kiwango cha maeneo ambayo yanazalishwa mazao ya viungo katika eneo letu ni zaidi ya hekta 1000. Na gharama ambazo tulikadiria zingeweza zikatosha kupata viuatilifu pamoja na bomba za kupulizia madawa haya ilikuwa ni zaidi ya milioni 40 kwa eneo ambalo tu limeathirika. Lakini ni zaidi ya milioni 500 kwa eneo lote ambalo linazalisha mazao haya.
Na hivyo taasisi ya TAHA wakatupatia msaada huu, msaada mkubwa sana ambao wameshatoa tayari madawa haya ya viuatilifu vya ugonjwa wa mnyauko katika mazao ya pilipili manga pamoja na karafuu, lakini pia na kinaenda sasa kuzuia tatizo la thrips katika zao la iliki. Sasa kwenye ugonjwa wa mnyauko umetupatia kiuatilifu kinachoitwa Trichoderma na wametupatia lita 40, lakini pia wametupatia lita 84 za kiuatilifu kinachoitwa Beauveria kwa ajili ya kuzuia au kumaliza tatizo la thrips kwenye ugonjwa kwenye zao la iliki. Na hivyo pamoja na viuatilifu hivi wametupatia pia na bomba au sprayers 46 kwa ajili ya kufanyia kazi madawa haya katika mashamba ya wakulima. Zoezi hili limeanza tangu tarehe 15 mwezi wa 7, na hivi tunapoongea tayari tumeshamaliza mwezi, kazi inaendelea, lakini tunategemea si muda mrefu tutamaliza kazi hii. Kata 12 ndizo ambazo zimeathirika, lakini kata 4 tayari wameshamaliza zoezi hili. Tunapoendelea mbele tunategemea kwamba si muda mrefu tutakamilisha. Zoezi hili halitakamilika kwa awamu hii. Kiutaalamu inatakiwa kurudia awamu nyingine ili kuhakikisha kwamba viuatilifu hivi vinaendelea kufanya kazi na kumaliza kabisa tatizo hili katika mashamba ya wakulima. Na kiutaalamu ni kwamba ugonjwa huu unaosumbua au ulioleta shida wa mnyauko katika mazao ya pilipili manga na karafuu ni mazao yanayoletwa na viasili vya fungus, na viuatilifu tulivyopokea vina uasili wa fungus. Kwa hiyo dawa hii au viuatilifu hivi ambavyo vinakwenda kuzuia tatizo vikisha tumika au vikishawekwa kwenye mazao yetu au kwenye mashamba yetu vinazaliana, lakini vinategemea sana hali ya hewa, na hivyo kiutaalamu wataalamu wameona ni vizuri zaidi ikiwezekana baada ya muda turudie tena kuweka viuatilifu hivi ili kuongeza nguvu ya kuzuia na kumaliza kabisa tatizo hili la ugonjwa huu. Sasa kwa namna hiyo basi nilete ombi pia kwa TAHA kwamba tatizo hili hatujawa na uhakika bado, tunafanya tathmini kwamba litachukua muda gani kuisha, japo tuna imani kwamba linaenda mwisho wake. Sasa niombe kwamba iwapo itatokea kwamba kwa sababu tulitegemea kwamba tungepata viuatilifu vya kumaliza kabisa tatizo hili katika mashamba yote ya wakulima, lakini tumeanza na zile hekta ambazo tuliona zimeathirika sana, zile 256, basi ili kumaliza kabisa mashamba yote pale itakapowezekana, basi tukipata msaada aidha wa kurudia au kuendelea katika zile hekta ambazo zimebaki, basi tutashukuru sana. Na sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo hili na wakulima wanaendelea na uzalishaji wao kama kawaida, ambao unaleta sana mchango katika maisha yao ya kila siku ya kiuchumi, lakini mchango pia katika halmashauri yetu kupitia ushuru wa mazao na kupitia tozo mbalimbali zinazotokana na ushuru wa mazao na kujengea halmashauri yetu nguvu ya kiuchumi ili kuwasaidia wananchi katika huduma za kijamii.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana TAHA sana sana kwa jinsi ambavyo tumeweza kushirikiana nao, na shida yetu kubwa ni kwamba sisi tunataka tupambane na matatizo ya magonjwa au wadudu katika mazao haya, kwa sababu sisi ni kilimo hai, organic agriculture. Kwa hiyo tunapenda pia na dawa tunayotumia yawe ni organic pia vile vile. Kwa hiyo nichukue nafasi hii sana kuwataka wakulima wetu wafuate ushauri wa wataalamu.
Ambao kupambana na wadudu hawa kwa njia ya kiorganiki ni lazima kufuata njia ambazo ni za kitaalamu zaidi. Na nipende kuwaomba TAHA, sisi ni wazalishaji wazuri wa viungo. Inaweza katokea tatizo kwenye zao lingine, tuendelee kushirikiana. Nashukuru pia Wizara ya Kilimo ambao pia tulishiriki nao vizuri kama serikali, tukashirikiana na kutusaidia katika kutupa utaalamu pia vile vile, na tuendelee kushirikiana, wasituache, kwa sababu nia yetu ni kuwasaidia wakulima kwa pato la nchi kwa ujumla.
Vijiji vya Nkumba Kisiwani na Kwemhosi vinavyopatikana katika kata ya Nkumba ni miongoni mwa vijiji 47 vilivyoathiriwa na magonjwa, hapa wakiwa wanalima zaidi zao la pilipili manga.
Zao la pilipili kwa kweli ni zao ambalo tulikuwa tunalitegemea kwa muda mrefu sana, na ilikuwa huko nyuma ugonjwa huu wa mnyauko ulikuwa haupo, lakini mwaka jana katika mvua za masika, mvua nyingi zile zilivyonyesha, zilivyoendelea mpaka mvua zilivyoacha, basi mabadiliko ya hili zao la pilipili yakaanza, ikawa siku hadi siku pilipili zinanyauka, siku hadi siku pilipili zinanyauka. Tunashukuru kwamba wenzetu wa halmashauri upande wa kilimo wameliona hili, ikabidi walifuatilie kwamba wakulima wanateseka kwa ugonjwa huu, na hili zao wakulima walikuwa wanalitegemea sana kwa ajili ya kusomesha watoto, matumizi ya nyumbani na mambo mengine. Lakini huu ugonjwa ulivyoingia, wakulima kwa kweli wamekata tamaa, wengine wanathubutu hata kukata miti kwamba waondoe pilipili wapande mazao mengine kama kakao, michungwa na mingineyo. Lakini tunashukuru TAHA na halmashauri kuona kilio hiki, kutuletea dawa ambayo itamkomboa mkulima ili hili zao lizidi kuendelea kuwepo, na watu ambao wanataka kubadili mazao yao warudi kwenye kupanda pilipili manga ili hili zao liendelee.
Kusema kweli miti yetu ilipoathirika tuliumia sana, kutokana kwamba miti ilikuwa imenyauka, majani yamenyauka. Kwa hiyo kusema kweli wakulima tuliumia sana kutokana na tatizo hili. Lakini baada ya kupata, tulivyoambiwa kwamba kuna dawa tutaletewa, na kweli tukaletewa na shirika la TAHA tulipoletewa na tuliipokea, tukapewa maelekezo na bwana shamba jinsi ya kutumia. Na kweli tukaitumia, tukaenda shambani, tukaweka kwenye miti yetu, na jinsi tulivyoiweka kwenye miti tuna matumaini yapo. Lakini kutokana na hiyo dawa ambayo tumepewa, kusema kweli tumeweka, lakini naona kuna miti mingine bado haijatosheleza. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba shirika la TAHA kama itakuwepo na uwezekano angalau tuongezee hiyo dawa ili tuweze kuwekea kwenye miti mingine ambayo bado haijapata dawa. Maana tulishaambiwa kwamba pia nayo ni kinga kwa miti mingine ambayo itakuwa haijaathirika. Kipato chetu kusema kweli kilikuwa kimeshuka kwa mwaka jana. Kilikuwa kimeshuka sana kwa sababu miti mingi ilikuwa imeathirika sana. Kwa hiyo kusema kipato kilikuwa kimepungua asilimia, yani kama ilikuwa ni 100, kwa hiyo 50 nzima itakuwa imepungua. Maana miti mingi ilikuwa imenyauka na ilikuwa ni miti ambayo tunategemea kwamba tutavuna pilipili nyingi.
Kuathirika kwa mazao hayo sio janga kwa wakulima pekee, ila pia imekuwa ni changamoto kwa wanunuzi na wasafirishaji wa viungo. Na kampuni ya Trianon Spices ni wanunuzi wa viungo waliopo wilayani Muheza, ambao mkurugenzi wake Edward Rukaka anasema ugonjwa huo ulishusha thamani ya viungo wanavyosafirisha katika soko la kimataifa.
Kwa bahati nzuri sisi ni wanachama wa TAHA na tukawasiliana na uongozi na wakaja kutembelea na wakaangalia na kuona kwamba athari ni kubwa sana.
Kwa hiyo nashukuru sana tumeshirikiana nao pamoja na halmashauri. Kwa TAHA wakachukua jukumu la kupambana na ugonjwa, na hapa tunapoongea wanaendelea katika swala la udhibiti, lakini pia tuna msimu ndio umeanza pia, na tunaona kabisa kwamba walau effect ama athari za kudhibiti zinaonekana sasa hivi, kwa sababu tunapata product ambayo kidogo ugonjwa unapungua ndani yake, lakini tunaendelea na sio jambo la kuisha sasa hivi. Tunafikiria kwamba kufanya awamu nyingine tena ya udhibiti hata kwa mwakani na kuona tathmini yake tofauti ilivyokuwa mwaka jana na mwaka huu. Tunachukua data sasa hivi, lakini kama unavyoona kazi inaendelea hapa ni production ya green cardamom, na kiwango ama uwiano wa mbegu zilizoathirika na ambazo hazijaathirika unaonekana umezidi kupungua sasa hivi. Kwa hiyo tunatarajia baada ya hii awamu ya kwanza ya udhibiti tutaona matokeo mazuri zaidi, na kwa kweli tunazidi kushukuru TAHA kwa kilichofanyika na tunaendelea kushirikiana nao kama vile.
Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Adam Malima anasema mchango uliotolewa na shirika la TAHA kuwanusuru wakulima wa viungo ni taswira kuu inayoonyesha mchango wa sekta binafsi katika kuendeleza mkoa wa Tanga katika kufikia azma yake ya kuwa eneo kuu linalotambulika kwa uzalishaji wa viungo kikanda na kimataifa.
Biashara ya viungo ni biashara kubwa sana kwenye masoko ya dunia, especially kwenye maeneo ya Middle East huko, Uarabuni, India, Pakistani, wapi. Na sisi kama Watanzania ni wazalishaji wa viungo, lakini sisi tuko jirani yao tu, wala hatuhitaji kufanya air freight. Meli ikija unaweka kwenye container Tanga, Tanga, baada ya siku mbili inapaki Omani pale bandari ya Salala, ama inazunguka Dubai, ama iko hapa hapa jirani. Kwa hiyo sasa sisi kama wakulima wa viungo tuna masoko ya karibu ya Uarabuni, ya India, ya Pakistani, ya mpaka Malaysia huko na Indonesia na wapi. Sasa kilimo chetu cha viungo kinavyoathirika kinatupotezea nguvu ya kuwa ni mzalishaji anayetambulika kwamba ni mzalishaji serious wa viungo. Kwa hiyo tunashindwa kupata ile mfumo endelevu wa kuhakikisha kwamba mtu anakuja anasema najua ile inavyokuwa. Na sasa hivi tulikuwa tunazungumza na waandishi wa habari kufanya branding ya Tanga. Kwa hiyo mtu anakaa anasema Tanga, ukigoogle Tanga inatakiwa iseme Tanga is a prime destination for spices. Ukigoogle Tanga watasema Tanga, Tanga spices, Tanga Mkomazi, Tanga Saadani, Tanga port, major port in East Africa, Tanga sisal. Lakini somewhere lazima ikisema Tanga iseme spices, iseme Muheza Amani. Kwa hiyo hapa katikati kilimo cha spices kilivamiwa na magonjwa haya ya mnyauko na magonjwa mengine. Watu wa utafiti wamefanyia utafiti mkubwa, lakini TAHA mmeingia kwa nguvu ya kuwapa mabomba na madawa na nini. Na taarifa niliyopata mimi ni kwamba wakulima wenyewe wanatambua kwamba mchango uliofanywa na TAHA ni mchango mkubwa sana, umewasaidia sana kunusuru zao, lakini pia kunusuru mfumo wao wa maisha wa kuwa wazalishaji wa viungo. Na wakati sisi huku idara ya uchumi wa mkoa inafanya hamasa ya kuleta wafanyabiashara na wawekezaji wa viungo, imagine sisi huko, hebu jaribuni kufikiria, sisi huko tunafanya kutangaza mkoa wa Tanga kama mzalishaji wa viungo na nini, alafu kumbe huko kilimo chenyewe kinafanya nini? Kinateketea au kinanyauka. Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka niseme kwamba TAHA mmekuwa ni ngome ya ulinzi ya zao letu hili. Sio tu kwamba ni mazao ya spices, lakini kama mnavyojua Lushoto na Bumbuli ni maeneo ambayo pia ni destination kubwa ya mazao ya mboga mboga kwa sababu ya milima ile na hali ya hewa na kadhalika na nini. Kwa hiyo nilishaongea na Jackie na tumekubaliana kwamba TAHA iwe na nguvu zaidi sana katika mkoa wa Tanga. Tuna uwekezaji mkubwa Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeridhia kwamba uwanja wa ndege ujengwe hapa Tanga mjini. Kwa hiyo hata kama tukiwa tunashusha sasa mboga na matunda na nini, vitu ambavyo labda wenzetu huko Ulaya wanapenda kuvipokea vikiwa fresh, kama vinapokewa vikiwa fresh, maana yake viwe karibu na uwanja wa ndege. Kwa vikishuka hapo Lushoto, Korogwe, Amani, Muheza, vinakuja Tanga, tunavifanyia cold packing hapa wanaita kwenye mapack house, basi inakwenda Dar es Salaam ama Nairobi ama Mombasa, inaingia kwenye ndege kubwa inakwenda huko juu. Kwa hiyo katika ujumla wa mambo tunayofikiria, kilimo cha mboga mboga kwa maana ya upana wake wote na kilimo particular cha viungo ni maeneo ambayo tunakusudia yawe yana mchango mkubwa kwa uchumi wa Wanatanga wote. Kwa maana hiyo natarajia kwamba TAHA mtaendelea kuwa karibu na sisi Tanga kwa karibu zaidi, na tutaendelea kuwa wanufaika wa utaalamu wenu katika masuala mbalimbali ya kilimo cha mboga mboga.
Na Dr. Jacqueline Mkindi ndiye afisa mtendaji mkuu wa shirika la TAHA.
Mimi kwa majina yangu ninaitwa Jacqueline Mkindi na ni mkurugenzi mtendaji wa shirika hili la TAHA. Na kama tunavyojua, TAHA kwa miaka mingi sasa tumekuwa tukishughulikia maendeleo ya sekta hii ya horticulture nchini Tanzania. Na sasa kwa sasa hivi tunaona kabisa kuna mazao ya kimkakati ambayo yanaweza yakaletea manufaa makubwa nchi yetu ya Tanzania. Na mojawapo ya mazao hayo ni mazao ya viungo. Sasa sisi pia tunafanya kazi ya kuhakikisha kwamba tunafungua masoko kwa ajili ya mazao haya ya viungo, yani kwa Kiingereza tunaita spices and herbs. Lakini vile vile tunajaribu kuangalia kwamba ni changamoto gani ambazo zinawakabili wakulima wetu, lakini vile vile wasafirishaji wa mazao haya ya viungo, sambamba na jitihada zetu za kufungua masoko makubwa ya viungo ambayo kwa kweli yapo. Kwa masoko ya viungo yapo duniani, na tumekuwa tukipokea oda nyingi kutoka kwenye masoko huko ya kimataifa ambayo yanatamani sana Tanzania iweze kuongeza uzalishaji na uuzaji wa mazao haya, hasa mazao ya iliki, mdalasini, karafuu na mazao mengine kama hayo. Sasa hapa karibuni tulipata mapendekezo hasa kutoka kwa wakulima wetu na wasafirishaji kutoka mkoani Tanga. Na kama tunavyojua Tanga kule ndio uzalishaji mkubwa pia wa viungo unaoendelea. Sasa kwa bahati mbaya wakulima wale walipitia changamoto kubwa ya mazao hayo kushambuliwa na wadudu, hasa wadudu hawa wanaokaa kwenye udongo, yani kwa kitaalam tunawaita nematodes, lakini vile vile bakteria na wadudu wengine kama fangasi. Wakawa wameshambulia kwa kiasi kikubwa sana mazao haya ya miti ya viungo na yakasababisha mnyauko wa mazao hayo. Sasa sisi kama TAHA tuliandaa kampeni maalumu ya kwenda Tanga, hasa katika wilaya ya Muheza ambapo hasa ndio kuna uzalishaji mkubwa wa viungo, na huko sasa tunafanya kazi na wakulima, lakini vile vile tukishirikiana na kampuni kama Trianon ambayo ni exporters wa viungo, huku tukifanya kazi kwa karibu sana na halmashauri ya Muheza. Na sasa hivi tunafanya kazi kwenye kata 12 katika vijiji 47 vya wilaya ya Muheza, huku tukishirikisha wakulima zaidi ya 2200. Na kazi yetu kubwa kule Muheza ni kuwasaidia wakulima kuondokana na changamoto hii kubwa ya mnyauko. Wakulima wengi kama mlivyowasikia walianza kukata miti. Wengine walianza kukata tamaa kabisa ya kuendelea na uzalishaji wa viungo. Lakini sasa tumeweza kupeleka teknolojia ya kisasa kabisa, tumeweza kupeleka viuatilifu lakini vya kibiolojia. Yaani vile viuatilifu ambavyo vinatunza mazingira. Na kwa kweli kazi inaendelea vizuri, wakulima wetu wana furaha sana, na sisi kama TAHA tuna amani kwamba tutaweza sasa kulinda soko letu la viungo ambalo tulishalipata. Sasa sisi kama TAHA bado tutaendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba maeneo yote yaliyoathirika na mnyauko yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo hatutafanya eneo moja. Kama tunavyojua, unaposhughulika na swala la wadudu, Haushughulikii tu eneo fulani, wadudu hawana mipaka. Kwa jitihada zetu ni kuhakikisha kwamba maeneo yote yaliyoathirika na mnyauko katika wilaya hiyo ya Muheza yanafanyiwa kazi na teknolojia hizo zinafikiwa na kampeni hii ya kushambulia hao wadudu waharibifu inafika kwenye maeneo yote. Kwa hiyo mimi ninawasihi ama ninawashauri wakulima katika maeneo hayo watulie, wawe na amani kabisa, watoe ushirikiano wa kutosha kwa wataalamu wa TAHA, lakini vile vile kwa wataalamu wetu wa halmashauri na wale wa Wizara ya Kilimo ambao tunafanya nao kazi. Wakulima watoe ushirikiano wa kutosha, na sisi kwa majukumu yetu kama TAHA pamoja na wadau wetu wa maendeleo tutahakikisha kwamba dawa zinazohitajika ama utaalamu ama teknolojia zinazohitajika kushambulia ugonjwa huu unafika katika maeneo yote ambayo yameathirika na wadudu hawa au na ugonjwa huu. Na sisi kabisa tunaunga mkono maoni na ya mkuu wetu wa mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Adam Malima, ambaye kwa kweli ametukaribisha vizuri Tanga na ametuhakikishia ushirikiano wa kutosha. Na sisi tunamwambia Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ya kwamba tuko pamoja na tuko tayari kushirikiana kabisa na wataalamu wa mkoa wa Tanga katika kuhakikisha kwamba mkoa wa Tanga unakuwa ni miongoni mwa mikoa ambayo itazalisha kwa tija zao hili la viungo. Lakini sio kuzalisha tu, tutafanya kazi kwa karibu sana na wataalamu wetu kuhakikisha kwamba mazao ya viungo kutoka Tanga yanafika kwenye masoko, kwa sababu Tanga inajulikana kwa uzalishaji wa viungo, na kama nilivyosema iliki, sijui mazao haya ya mdalasini pamoja na karafuu, vyote hivyo vinazalishwa Tanga. Sasa mimi nimhakikishie tu kiongozi wetu wa mkoa ya kwamba sisi kama TAHA tutatoa ushirikiano wa kutosha, tutahakikisha kwamba wakulima wanazalisha kwa tija, lakini vile vile tukihakikisha kwamba ubora wa mazao unafikiwa, lakini vile vile kufungua masoko kwamba mazao hayo yanafika sokoni kama inavyotarajiwa.